Katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika duniani, wazazi na walezi wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameshauriwa kutowaficha watoto wenye ulemavu, kwani wana haki ya kupata elimu kama ilivyo haki kwa watoto wengine. Ushauri huo umetolewa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyasubi, Robista Adolfu, wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika shuleni hapo na kuhudhuriwa na shirika lisilo la kiserikali la OSOS lililopo mjini Kahama na mashirika mengine.
Na hivyo kupitia kipindi hiki na siku ya leo mtoto wa Afrika, naishauri jamii kama ina mtoto mwenye changamoto ya ulemavu asisite, amlete shule ya msingi Nyasubi, kwa sababu tunao walimu ambao wanaweza kuwafundisha na serikali inaleta ruzuku kwa ajili ya chakula na watoto hupata chakula cha mchana wanapokuwa shule. Tunao sambamba na watoto niliyosema kwamba tunao watoto 2485 shule nzima, lakini tuna darasa la watoto wenye mahitaji maalum ambao wako watoto 17, ambapo serikali waletea chakula ili waweze kupata chakula wanapokuwa shuleni. Lakini sambamba na hilo pia tuna miundombinu rafiki kwa ajili ya hao watoto. Tuna vyoo vyao ambavyo tumejenga kwa ajili yao, lakini pia hata madarasa tunayojenga kwa sasa yanazingatia watoto hao wenye mahitaji maalum. Hivyo tunashauri wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wawe ni chachu katika kuhakikisha kwamba mtoto anafikia ndoto zake, na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 anakuwa kwenye ulinzi wa mzazi. Hivyo kila mzazi ana wajibu wa kumlinda mtoto wake na kuhakikisha anafikia ndoto zake, kama ambavyo hata sisi tumelindwa na wazazi wetu tunapofikia ndoto zetu mpaka kuwa walimu, madaktari. Basi tumie nafasi hiyo katika siku ya leo kuhakikisha kwamba wazazi wote kwa ujumla wanahakikisha watoto hawa wanafikia ndoto na malengo waliojiwekea.
Naitwa Mwalimu Glory Paul, ninafundisha hapa Nyasubi shule ya msingi. Sisi kama walimu, sisi kama wazazi, kwa kweli tumejipanga vizuri sana namna ya kuwalinda hawa watoto. Kwa mfano, tuna utaratibu wa kuwapa watoto mafunzo, kuwaelimisha umuhimu wa haki zao kama watoto. Tunawatenga kimagrupu, tunawapa mafunzo mbalimbali. Watoto wa kiume tunawafundisha haki zao ni zipi, watoto wa kike pia tunawafundisha, tunawapa haki zao ni zipi.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la OSOS Lydia Mgambila amesema kuwa shirika lake limejipanga kushirikiana na serikali katika kutokomeza ukatili dhidi ya mtoto.
Kama shirika tumejipanga vizuri kushirikiana na serikali na wadau wengine kwa masuala mazima ya utetezi wa haki ya mtoto. Kama shirika tuko katika mtandao, tumejiunga na mtandao wa kitaifa unaoshughulika na kuzuia usafirishaji na biashara haramu ya mtoto. Tumeweka mpango mkakati katika swala hili la kuhakikisha mtoto anabaki salama. Sisi kama wadau tumeazimisha katika shule ya msingi ya Nyasubi iliyoko wilaya ya Kahama Manispaa. Tumekutana na watoto zaidi ya 2500. Tumekutana na walimu zaidi ya 34 katika shule ile na jamii iliyozunguka ile shule ambao ni wazazi. Tumeongea nao, tumetoa elimu kuhusiana na ukatili wa mtoto, ulinzi, utetezi. Ikiwa kauli mbiu yetu kwamba jukumu la ulinzi wa mtoto ni jukumu la watu wote. Kwa hiyo tumetoa elimu kwa watoto, tumetoa elimu kwa walimu, wazazi na jamii iliyokuwa iliyotuzunguka hapa.
Sam Simba ni afisa utetezi wa shirika hilo na hapa anafafanua sheria ya mtoto namna ambavyo inavyotumika kulinda haki zao.
Zipo sheria mbalimbali ambazo zinahusiana na ulinzi wa haki za mtoto. Kwa mfano, sheria ambayo inatumika sana ni ile namba 21 ya mwaka 2009. Hii imeeleza haki za mtoto ni zipi, lakini pia imeeleza wajibu wa mtoto ni upi, lakini pia imeeleza wajibu wa wazazi, walezi na zile taasisi zote ambazo zinahusika na malezi ya watoto. Ukumbuke kwamba sheria hii haimzungumzii tu mtoto ambaye yuko kwenye familia. Kuna watoto wengine wanaishi mitaani, kuna watoto wengine wanaishi kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Kwa hiyo sheria hii imeweka msingi wa wote wanaohusika na sekta ya watoto, namna gani ya kuwahudumia watoto, namna gani ya kuwasaidia watoto.
Na katika hali hiyo kuna zile haki stahiki za watoto kama haki ya kuishi, haki ya kusikilizwa, kutobaguliwa, haki ya kuheshimiwa, haki ya kulindwa. Kwa hiyo zote hizi zinaweka msingi wa pamoja na ndio inakuwa kama ni tool kwa organization mbalimbali kuitumia hii katika kusimamia haki za mtoto.
Wakizungumza kwa niaba ya wenzao wanafunzi wa shule ya msingi Nyasubi, Beatrice Dominic pamoja na David Joseph wametumia fursa hiyo kuiomba serikali kutoa adhabu kali kwa wazazi wanaokiuka sheria hiyo, hasa pale yanapotokea manyanyaso dhidi ya mtoto chini ya umri wa miaka 18.
Kwa majina naitwa Beatrice Dominic, nasoma darasa la 7C, nasoma shule ya msingi Nyasubi. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Nilikuwa naongelea kuwa nitaka kusema kuwa watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili waweze kufunguka kwa wakubwa zao ambao wanaweza kuona hao wanaweza kuwasaidia, waweze kusema ili wapate kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasiwe na siri, na wazazi wale ambao wana tabia ya kwamba hawataki kusikiliza wenzao wachukuliwe sheria.
Kwa majina anaitwa David Joseph. Mimi ushauri wangu nilikuwa naomba wavulana tujibadilishe, tuwe na heshima, maana wavulana wengi sasa hivi wajifanya, wengine wajikuta wahuni, wajifanya wakuwa na watishia wenzao maisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba sisi wavulana tujibadilishe na tuwe na heshima, tuwe na nidhamu na tuwe tunafika shuleni, maana ukifuatilia hata sasa wavulana wengi wanaishia njiani, hawafiki shuleni.
Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Paulo Kayanda, Mohabu TV.
Kahama Huduma Company Limited ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, umeme na maji. Wanapatikana jengo la Machali Tower lililopo Isaka Road, Kahama. Kwa maelezo zaidi wapigie simu namba 0786 92 83 27 au 0769 14 94 66. Karibu Kahama Huduma Company Limited, kwani wao ni wabobezi wa vifaa vyote vya ujenzi.